Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz amejikuta anashambuliwa na watu baada ya video yake kuonekana akiwa msibani Tanga, ambako ameenda kwenye msiba wa babake mzazi na Don Fumbwe, ameweza alifariki siku ya jana. Kwa hiyo kwa amehudhuria kwenye mazishi, vitu kama vile, unajua kwenda kumfariji mwenzao kama mfanyakazi, kama mtu anayefanya naye kazi, vitu kama hivyo. Walikuwa kina Mbosso, kina Babu Tale, Mama Dangote na watu wengi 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 pale. Lakini sasa Diamond alipofika akawa ameenda, alikuwa na mabodyguard. Sasa watu wamemshambulia kwa nini unaenda msibani na mabodyguard? Kuna watu ambao wamejaribu kuelezea kwamba jamani, Diamond ni tofauti na mtu wa kawaida kwa sababu wanatafutwa na watu wengi. Unajua tena kwa sehemu kama za msiba ndio sehemu ambazo huwa wanazitumia wale maadui kufanya kitu ambacho hukutarajia kitatokea. Umeona? Kwa hiyo yeye anaenda na mabodyguard, sio kwamba eti anaenda kujionyesha, hapana, ni kwa ajili ya usalama wake, usumbufu sumbufu. Unajua sometimes mabodyguard wakiwepo hata kule kushikashikwa na watu, Diamond unakushika watu, concentration ya msiba inatoka kabisa, wanaanza kushangilia wewe, kukuangalia wewe, vitu kama vile. Kwa hiyo unapokuja na mabodyguard kidogo watu wanakuwa wanaogopa sometimes hata kukusogelea hivyo, unaenda ukawa unaanza kufanya kitu ambacho kimekupeleka msibani, umeona? Sasa hebu tuangalie kwanza video kwa ufupi, alafu tuone watu wanasema nini. Kama ulivyotoka kuangalia video, unaona Diamond hapo anaingia, ana mabodyguard wa kutosha, anaingia pale anakaa vitu kama hivyo. Lakini huyu hapa huyu akaja akisema kwamba jamani, sasa msibani na mabodyguard hao wote wa nini? Ili weje? Mambo mengine jamani, ni sifa, na sifa zingine sio, kwa sababu unaenda kufanya kitu ambacho ni msibani alafu unafanya vitu vya kijinga kijinga na kujionyesha wewe una watu ambao wanakulinda msibani kweli. Wanasema bodyguard wote hao wa nini jamani? Mbona binadamu tunajisahau hivi jamani? Yani unaenda msibani alafu mabodyguard wengi, unataka nini? Sifa au? Huyu akaja kumwambia kwamba hapana, nyie hamjui, acheni hizo. Hata wewe ukiwa na pesa alafu unajua kuna watu ambao wanakutafuta sometime ambao sio wazuri, lazima utakuwa na ulinzi kama huu, acheni wivu. Wasi kwamba unajisahau wewe kwenye peji za watu unafuata nini? Kama wewe binadamu kamili ungetakiwa, unatakiwa maskini. Jamani, huyu anasema kwamba unavyoshuka utasema she aise. Ametukana. Unasema kwamba unajisahau wewe, bodyguard pia wanaruhusiwa kwenda msibani. Wanasema kwamba wewe kumbe akili yako ni ndogo sana. Wanasema kwamba lazima awe na bodyguard jamani, huyu ni mtu mkubwa, mbona tunajisaulisha pia. Unadhani anapendwa na watu wote? Woi wabongo, acheni unafiki. Yeye kwenda na bodyguard hajakosea, mwacheni aende, kwanza ni pesa zake pia anawalipa yeye, sio wewe. Wanasema maadui ni wengi kwa Mondi, ndio maana nenda na bodyguard jamani, mwacheni. Wanasema ukazani Mondi ni wewe kwamba aende tu kama unavyoendaga wewe au anavyoendaga babako msibani. Hapana, Diamond ni mtu mwingine, lazima aende na bodyguard wa kumlinda. Huyu anasema kwamba yani utazani ana nchi anaitawala vile, anamzidi hata Chris Brown. Jamani, hii nchi kwa kweli mimi imeshanichosha. Wanasema wacheni wivu huo jamani, that's the way he chose to be. Na hayo ni maisha yake jamani, haya maisha hayawahusu. Hata kama na bodyguard 100 ni wa kwake, kachagua maisha hayo. Wanasema ulinzi mzee, ngoja siku uwe maarufu na wewe ukamate pesa, utaona umuhimu wa kuwa na walinzi. Yani ni kawaida sana, mimi hata sishangai kabisa. Wanasema kwamba subhanallah, una uhakika gani?
Unasema kwamba huyo ni star mzee, wizi popote unaweza kutokea, kwa hiyo lazima awe na walinzi kama hao. Wanasema kwamba ukishakuwa maarufu maadui ni wengi, angalia tu kwenye comment hum, kuna mtu tu hampendi, ukimuuliza hana sababu. Sasa huyo akikutana naye hawezi kumzuru kweli? Kwa hiyo Diamond anajilinda kwa sababu ya maadui alionao. Wanasema kwamba mimi ni kama wewe tu, nimekerwa na hili swala kikweli. Msibani uendaje na mabodyguard jamani? Sio tamasha hili jamani. Diamond ye badilika kaka. Wanasema kwamba mwenyewe anasema tunagawana kidogo tulichokipata. Wanasema kwamba The Nation ye, mimi sishangai kiongozi ni kawaida cause nakumbuka Tanga alienda Harmonize kumzika Majuto, watu walimzingira sana mpaka ikawa fujo, mwishowe hakuenda kuzika, ikabidi abaki msikitini na ni kwa nini hakuwa na bodyguard hao bro? Ni watu wakubwa sana, ni mastaa. Kwa hiyo kuwa na mabodyguard ambao watamsaidia kwenye swala zima la ulinzi na kufanya mambo yake yakakamilika ni halali yake. Unasema kwamba Zai Nation ye, usimchukulie poa huyo kijana, huyo sio kama wewe. Yaani Diamond hawezi kwenda msikiti, hawezi kwenda kwenye msiba yeye mwenyewe, lazima atakuwa na watu ambao wanamsimamia. Jamani, acheni majungu yasiokuwa na faida, acheni kuongea ongea sana ise. Wanasema kwamba kama sio yeye aliyeimba huo mnazi. Wanasema kwamba wewe msibani na bodyguard jamani wa nini? Wanasema kwamba Diamond hatulizagi kichwa jamani. Wanasema kwamba kwani Diamond anashangaa nini jamani? Wanasema bodyguard msibani wa nini jamani tena? Wanasema kwamba hiyo mikwala ya kushika tasbihi watasema vile mtu kweli, kumbe habiti kama yeye hakuna. Wanasema kwamba kwa hiyo hapo msibani kulikuwa na watu wana mpango wa kumkaba, sio? Mbona mabodyguard wengi hivyo Diamond jamani? Sasa bodyguard wa nini msibani kaka? Wanasema kwamba hao walinzi wenyewe hawakaagi jamani. Wanasema kwamba ndo nyumbani kwa baba yake Fumbwe, mbona hamsemi? Wanasema sasa hao mabodyguard wa kazi gani jamani? Wanasema msibani na walinzi kweli? Hapana ise. Wanasema sasa msibani walinzi wa nini? Mondi badilika kaka. Wanasema kwamba hapo kwenye mabodyguard hadi msibani ndio mizinguo sana ise. Yaani bora ungeenda tu hivyo hivyo. Wanasema kwamba mwingine kavaa hangali na kilemba kama anaenda kufunga ndoa ya mkeka. Wanasema kwamba sasa Mondi unavuta nini hapo mkononi? Wanasema kwamba hiyo skafu alovaa Diamond jana alivaa Jamal, ina maana tajiri anazima. Wanasema kwamba anapenda sifa mbwa huyu jamani. Du, haya bana. Wanasema kwamba kama unamkubali Diamond basi tembelea ukurasa. Wanasema kwamba kuna wengine wana bahati kweli, wanamuona Diamond bila hata mia, wakati sisi kumuona Diamond mpaka tulipie pesa. Haya bana, ndo kuzidiana huko magepu. Wasema jua la Tanga linavyochoma na hizo suti nyeusi za mabouncer, kweli hakuna pesa rahisi jamani. Yaani hapo wanatamani kuvua baki kifua wazi, lakini ndo hivyo. Mondi hawezi kuwaruhusu akavua mashati, inabidi wavumilie tu na wapigwe jua la kutosha, kwa sababu ni pesa hiyo inatafutwa, pesa inafanya wapigwe jua la kutosha. Wanasema kwamba nikajua ni mganga aisee, Diamond ana sifa sasa na mabouncer wote wa nini ili weje?